Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa za hivi punde. Raila Odinga na timu yake ya Azimio la Umoja siku ya leo muda mchache uliopita wameweza kumwonya utawala wake Rais William Ruto kuhusu maandamano yanayosubiri kuanza siku ya Ijumaa. Akiongea kutoka katika kituo cha kamandi cha Kalonzo Musyoka jijini Nairobi saa chache zilizopita, Raila akiwa na viongozi wa Azimio alisema maandamano yao yataanza na mkusanyiko mkubwa wa saini Ijumaa ili kuondoa utawala wa Ruto au kumwondoa Rais Ruto mamlakani. Aliwataka Wakenya wote kujitokeza akisema Ijumaa itaashiria kuanza rasmi kwa vita dhidi ya kutokujali. Tuko hapa kwa sababu wananchi wamechoshwa. Inafika wakati watu wanachoka kuchukulia poa wapumbavu na kuamua kuchukua hatua. Wakati huo umefika, tunaanza hatua kali dhidi ya utawala haramu wa Ruto. Ruto kututoza ushuru bila idhini yetu na kutuwekea sheria haramu. Udhalimu hauwezi kuvumiliwa tena, alisema, nikinukuu Raila Odinga. Akiendelea, alimlaumu Ruto kwa kuondoa ruzuku kwa mafuta na unga, wakati huo huo akitumia pesa hizo kufadhili mitindo ya kifahari ya CAS na marafiki zake wakubwa. Nikinukuu, aliendelea na kusema, tunashughulikia na dikteta ambaye hana heshima kwa Wakenya, amekuwa mbabe asiye na moyo, na tuko hapa kutangaza kuwa mkutano wetu wa Kamukunji uko hapa Ijumaa kama ilivyotangazwa awali. Ukombozi wa tatu utazinduliwa Ijumaa na tutatia saini ukusanyaji kuashiria kukataa kwetu serikali haramu ya Kenya Kwanza, sera yake na ushuru wa kuadhibu, Raila aliweza kusema. Kwa taarifa zaidi, mpenzi mtazamaji, bonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika chaneli yetu mpya na utaweza kupata taarifa zaidi huko, na pia usisahau kusubscribe katika chaneli hiyo kwa taarifa zaidi.